Huku mgawanyiko ukionekana kuzidi kutokota katika mrengo wa upinzani, wakazi gatuzi la Isiolo wamejitokeza na kutoa hisia zao kuhusiana na suala hilo.
Tunawaomba washikanishe opposition. Hii rift tunaona hapa katikati isitu affect kisiasa. Asante.
Akizungumza na baadhi yao wameonekana kuunga mkono kauli ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua ya kuwataka vinara wenza kujitafutia umaarufu jinsi anavyofanya.
Joshua Kibutha kutoka Isiolo. Hii mambo ya United Opposition kuwa na migawanyiko, sisi hatukuwa tunatarajia hii mambo. Tulikuwa tunatarajia wao wataungana, watoe candidate mmoja ili tujue serikali ambayo inakuja wao ndio wataongoza. Lakini kulingana na vile mambo inajitokeza kwa sasa, ni kama mtanikubali niwaite confused United Opposition. Hamwezi kuwa na wana agenda yeti nyinyi wenyewe wenyewe ndio mnapigana. Sasa ukiangalia kama all principals wanarushiana maneno. Ukiangalia kama party leader wa PNU, party leader wa DP, party leader wa BAS, Bwana Kivuti, hao watu tulikuwa tunatarajia hao ndio wataondoa serikali iliyoko kwa sasa kwa mamlaka. Hao wenyewe ndio wanapigana kwa maneno hadharani. Sisi tunatikisika sana. We are worried about this opposition. Because hata kutoa one candidate, even if they are fighting for the parties, wanatuashua aje watatoa one candidate? Kwa hivyo hao watu maono yao, vile rais alisema atawasambaratisha, wamejisambaratisha wao wenyewe. Juu hiyo maneno hatukutarajia wao ndio wanapaswa kuongea. Sisi sasa wananchi, hata sisi tuko confused more than them. Juu hatujui ya kwamba atakayesimama ni nani, ni chama gani tutapigia.
Pia watu wa opposition waanza kuanza kukorogana wenyewe. Sababu kama hii lugha Munya anaongea saa hii ni lugha ambayo inataka kutupiga kama watu wa opposition tunaanza kusikia uoga sababu hii mtu anaongea vingine. Kama mtu ajitumi kivyake, unataka kubeba na chama nyingine na chama zingine ikubebe na wewe mwenyewe utoke kwa nyumba, utavaliwa aje? Nyinyi jitumeni. DCP imejituma mpaka imefika mahali imefika sasa, mpaka imekuwa chama sasa ni kama karibu chama ya kitaifa saa hii. Ndio inaongoza Kenya mzima saa hii. Na nyinyi hamuongei, mnataka kutuma sijui anataka kuwabeba, anataka kuwafukuza kwa chama, mnataka kuingia kwa chama. Mjitume, usipojituma na atakuja kutuma kutoka kwa nyumba. Mjitume. Saa hii Gachagua saa hii kila mahali saa hii kama Saturday anaenda Narok. Ana mkutano kama 7 8 huko. Na nyinyi hapa ndio hata Meru hata Meru Town hamfiki. Unazunguka sijui ni Kenja hapa, Muthara hapa, unarudi nyumbani tena. Naomba na kina Muturi, JB mjitume. Opposition si teenager saa hii ndio tunaanza. Na sisi wananchi ndio opposition. Hata si nyinyi sana, sisi ndio opposition. Sisi ndio tuko nini? Nyinyi hata mkitoka mwende kwa sisi tutatoa Ruto. Sisi.
Kwa majina anaitwa Jafet Ng'olwe. Mimi niko mmoja wa hao wanakamati ya bunge la mwananchi hapa. Yangu ningeomba opposition ikue imara na waungane. Kwanza, kitu ya kwanza, Munya waache kuingilia Gachagua. Gachagua anatumia resources zake sana kupigana na serikali ama kuorganize chama yake. Sisi tunaomba Gachagua apewe heshima yake. Wale wa PNU, akina Riggy G, akina JB Muturi, nyinyi jitumeni. Mko na chama miaka 10 kabla hata Riggy G akuja jana. Mlikuwa kwa opposition, lakini hatujawaona mkijituma. Mnafanya mkutano sijui wapi. JB Muturi kwake mahali anapiga kura anashindwa na mtu kutoka sijui wapi. Hiyo ni aibu. Munya mwenyewe hata hana MP, Meru sijui nani ako naye. Ila anaweza sema leo najivunia PNU kwa sababu iko na MP ama MCA wangapi? Hakuna. Ajitume atoke Muthara na maili 3. Maili 3 ya Maua haitamsaidia. Muthara haitamsaidia. Riggy G anakuja wiki moja, mbona wasifanye ile joint rally? Tunawaomba washikanishe opposition. Hii rift tunaona hapa katikati isitu affect kisiasa. Asante.
Majina yangu naitwa Jeremia Muteria, mimi ni mkaaji wa Isiolo. Kuongea position wao wanaongea hivi wanaongea hivi ni sawa, sababu kila mtu ako na opinion yake, lakini ile muhimu ni watafute mwafaka, kusikizana wote pamoja, wasikane ndio waweze kuendelea mbele.
Hindi wasikane, sababu wakataa kusikana hakuna mahali wataenda, sababu kila mtu atasimama kivyake, mwingine kivyake, hakuna mahali wataenda. Lakini wasikana pamoja watashinda. Mimi niko na uhakika watashinda. Pia kweli wasikana na watoe manifesto, lakini waitoe manifesto ambaye unajua watakuja kutimizia wananchi, sababu wananchi watakuja kuwalai, "Ulituambia mtafanya, hamfanya." Kwa hebu watoe hata kidogo, lakini iwe kibika hivi, wakati wao wataweza kutimiza ile manifesto.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanapiga kauli hiyo huku wakiutaka uhuru wa vyama vingi eneo hili.
Deputy President, tunataka kumwambia hii mambo ya kusema ati mlima ni ya chama moja. Sisi hii mambo hatutaki. Sisi watu wa mlima, sisi ni watu wa demokrasia. Ukiangalia hata wakati wa Kibaki, sisi hatukuwa tunachagua PNU, sisi hatukuwa, ulikuwa unaona hata Kibaki mwenyewe akiwa ametoka Nyeri, ile chama ilikuwa inaongoza kwa wabunge wengi walikuwa wametoka GNU. So hiyo kuambia watu ati wachague chama moja, sijui chama ni DCP katika mlima, sisi hiyo mambo kama wananchi hatukataa, tumekatana nayo. Sisi tumesema watu wa Mount Kenya, sisi ni watu wa demokrasia. Tutachagua chama ile tutataka na yule mtu tunaona anafaa kuchaguliwa, sio chama tutachagua. Rigathi Gachagua aheshimu wengine na watu waheshimiane ili tujue lengo lao ni gani. Kwa hivyo wao wenyewe waketi, wazungumzane, waelewane, na hata wakikataa kuelewana, hao ndio wanapea Ruto two term. Juu wanaanza hivi, ni aje utatuambia zoning? Tuseme kama sisi hapa Meru tuko na chama mingi, tuko na NOPEU, tuko na PNU, tuko na BAS, tuko na zingine, lakini wewe utuambie Gachagua that ati lazima tuchague Mithika Linturi. What if wale watu wako na alternative agenda kama Linturi hafai? Wacha watu wagombee kiti, wacha chama ya DCP isimamishe mbunge, wacha PNU isimamishe mbunge. Watu wa ndio the people will design the right candidate to vote for. It's not because that utuambie DCP ndio chama ya mlima. Hatutaki dictatorship. Hiyo ndio lengo hata hii serikali tuko nayo. Wakati waliamua that wapigie chama moja. Hii ndio unaona hata hii serikali wabunge wale wako hawana usemi, lazima mkubwa awaite mahali hawaambie ndivyo tutasema hivi na ndivyo tutaenda hivi. Kwa hivyo kutokuwa na chama moja, hiyo ni dictatorship. Mtu hatakuwa na maono yake ambayo atasaidia mwananchi wa kawaida. So sisi tunasema ya kwamba kila mtu asimamishe candidate yake, kila mtu auze chama yake, wananchi wataamua.
Wakati huo wakazi wa mjini Isiolo wameelezea umuhimu wa wananchi kuwachagua viongozi walio na maadili mema na misimamo ili kuwakilisha ipasavyo.
Even August ni ngumu. Kwanza nikiangalia yale maneno party leader wa PNU aliongea jana akiwa JK Live hapo Citizen. Hiyo mambo ilikuwa mambo mazito. Sijui kama wewe kama wanaume turushane mangumi alafu niambie tutaketi tena tuongee. Hiyo mambo yao imeisha. It is either wananchi wao wenyewe wasimame bila kusikiza hao viongozi. Juu hao watu ni matycoon. Sisi ndio tutajua the right candidate. Hatutaambiwa na Gachagua, hatutaambiwa na Munya, hatutaambiwa na JB, hatutaambiwa na Muturi. Sisi tunajua yule mtu ako na agenda ya kusaidia hii Kenya. Tuna hata kuambia wananchi wa Kenya kutoka ya Nairobi hadi Mandera ya kwamba wao ndio wanajua ile mashinda wanapitia. Mashinda yetu haiko kwa sauti ya Gachagua, mashinda yetu haiko kwa sauti ya Munya, mashinda yetu haitatatuliwa na sauti ya kiongozi yeyote wa chama. Sisi hatuchagui chama. Sisi wananchi kama sisi watu wa bodaboda tunajua ile mambo inatukumba na tunajua ni kiongozi gani anaweza tatua mambo yetu. Kwa hivyo wananchi wa Kenya nawasihi na waomba, whether is wheelbarrow ama ni red wheelbarrow ama ni white wheelbarrow, waachane na mambo ya chama, wachague yule leader atasaidia wananchi, especially hao wabunge. Kwanza mimi na 2027 tuangalie lengo letu, kwa sababu wabunge ndio wameangusha hii nchi. Hao ndio wameleta hii mambo ya high taxation, kuenda kupitisha mswada, maana wameambiwa na party leader yao lazima wavutie, hawana independent mind. So naambia Wakenya hapo kwa wabunge sana, tuangalie nani tunachagua, tusiangalie chama, tusiangalie yeye anaendanisha na nani kwa rally, ama yeye anasupport nini, ama yeye ni Gitungati, ama yeye si Gitungati. Wacha sisi tuangalie kiongozi ambaye atasaidia watu wa nchi ya Kenya na eneo bunge zetu.
Jina ni Wanjiru Mburu, kiongozi wa vijana katika kaunti ya Isiolo. Na maoni yangu katika swala hili ni kwanza, Wakenya katika katiba ya 2010 Tuko na ile multi-party, tuko na ruhusa ya kukua katika chama chochote ambacho tunahisi kinatufurahisha na kinatuwakilisha kulingana na values zangu kwa njia moja ama nyingine. Na huu ni wito wa Wakenya actually, wasisikize mvurugano ama vile wanasiasa wanarudishiana, ilhali msikize manifesto yao, ni nini wanasema, ni maendeleo gani wanataka kuwaletea katika maisha yenu, katika kaunti yenu, katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kulingana na vile vyama zinapendwa katika nchi ama vile vyama vinaendelea kukua ni kulingana na vile wananchi wanahisi kuhusu chama chenyewe, kuhusu ni maendeleo gani ama ni vitu gani vipya ama maendeleo gani wanakuja kutuletea, maisha yetu watarahisisha vipi, vitu kama afya yetu itaendelea kuendelea aje, na uchumi wetu ambao umeweza kuzoroteka sana itaweza kuinuka aje. Hivi ndivyo vitu sisi kama Wakenya tuko na haja navyo. Si
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.